Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, episode nyingine tena ya Business Diary. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Leo niko maeneo ya Posta, jengo linaitwa JMO.
No, PSSF Samora House.
PS, okay, sawa. JMO ni la jirani.
Yeah, Jemoni jirani.
Okay, so ofisi za PSSF mkoa naona nimeona Temeke, nimeona Kinondoni. Ni zinahusika na wilaya gani zaidi ama ni mkoa wote?
Ni jengo la serikali, kwa hiyo lina ofisi za serikali ambazo zinahusika na masuala ya pension.
Okay.
Kwa hiyo wamegawanya tu, kuna watu wa Temeke, Ilala, lakini wote wapo katika jengo moja, alafu na kuna sisi makampuni binafsi.
Okay. Okay, so katika hilo jengo basi la PSSF nipo katika ofisi za ndugu yangu hapa anaitwa Sabyy. Ofisi inaitwa au kampuni inaitwa Cairo Intertrade. Tutafahamu zaidi leo biashara na shughuli za clearing and forwarding. Bila shaka ushasikia hiyo hilo neno au sio? Mambo ya forodhani na vitu kama hivyo. So Sabyy yeye kampuni yake inahusika na mambo hayo.
Yes, ndio.
Mambo vipi mzee? Nimefurahi kukutembelea leo na hongera ofisi kubwa, vijana wako bize, shughuli zinaendelea.
Safi, karibu. Yeah, asante. Asante.
Na pale mbele pale Bundala atachukua kuna listi ya majina ya watu na tarehe.
Yeah, karibu sana. Yeah. Wateja.
Okay. Au hiyo ni kitu gani?
Ile ni ubao kwa ajili ya upcoming vehicles ambazo tumeziagiza. Kwa hiyo unapokuwa umeagiza gari, unakuwa unaandika jina la mteja, meli yake, aina ya gari pamoja na tarehe ambayo una expect hiyo gari itafika.
Okay.
Ya, kwa sababu katika tasnia yetu ya clearing and forwarding tunafanya vitu vingi pamoja na uagizaji wa magari. So ili uweze kuweza kufuatilia zile update kwamba meli imefika sehemu gani, at least timetable inakuwa pale za meli. Ya, ili staff yoyote anakuwa na uwezo wa kuangalia bwana meli imekaribia, anafuatilia.
Okay, sawa.
Yeah.
So, jina lako kamili?
Yeah, majina yangu naitwa Charles Wambali Sabyy.
Okay.
Yes.
Sabyy ni surname ambao umeamua ku.
Lakini ya Sabyy ni surname ambayo tukaamua kuifanya iwe kibiashara ikawa Mr.
Okay.
Sabyy. Kwa hiyo tukaibadilisha tu kidogo ikawa Mr. kutokana na aina ya biashara ambayo tunaifanya. Yeah.
Okay. So, background yako kidogo. Hapa Tanzania unatokea wapi?
Mimi natokea mkoa wa Mwanza, ni Msukuma kabisa kwa baba na mama.
Okay. Wilaya ipi?
Wilaya ya Misungwi.
Ah, Misungwi.
Ya Misungwi kuna kijiji ya,
Napita sana pale kutoka Ngudu kwenda Mwanza, lazima tupite Misungwi pale.
kuna kijiji ambacho kinaitwa Usagara.
Kifahamu vizuri sana.
Ya, ndo nimemaliza shule pale ya msingi darasa la saba ndo nimemalizia pale.
Yeah.
Ya.
Okay, na elimu yako zaidi kule kule au?
Na hapana, elimu nilivyomaliza darasa la saba, form 1 nikaenda kusoma shule moja ipo Kahama huko. Nikasoma tu form 1, baada ya hapo nikahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi Dar es Salaam nimehamia form 2.
Okay.
Kuanzia form 2 nimesoma mpaka form 6 Dar es Salaam, nikamaliza na nikaingia chuo. Kwa hiyo tukisema mpaka leo hapa mimi na almost zaidi ya miaka 15 Dar es Salaam.
Ah.
Yeah.
Na chuo umesoma wapi?
Chuo nimesoma chuo cha TRA au maarufu kama chuo cha kodi, kinaitwa Tanzania Institute of Custom, kiko hapo Mwenge hapo. Ni chuo cha masuala
So basically hiki ambacho nakifanya ni ndio umesomea mambo haya.
ya mimi nimesomea masuala ya Custom and Tax Management na nikamaliza nikasomea masuala ya Clearing and Forwarding. Ya, lakini nilivyosoma mwanzo, nilivyomaliza kusoma masuala ya Custom and Tax Management, ajira kubwa ni TRA kwa sababu ni masuala ya forodha. Mtu pekee ambaye anaweza kukuajiri ni mtu wa TRA, lakini ajira za TRA huwa sio za kila mwaka, na pia zilikuwa zina competition kubwa, kwa sababu wakizitoa zile nafasi zao huwa zinatoka public kwa wanafunzi wote, aliyesoma IFM, aliyesoma CBE, aliyesoma labda TIA, wote wanaweza waka-apply. Sasa pale kunakuwa kuna competition katika interview zile, hawaangalii kwamba umetoka chuo fulani, hapana. Yeah.
Kwa hiyo ulifanya TRA au ukupata?
Hapana, sijawahi kufanya, sijawahi wala kuomba, sikuwahi kuomba.
Okay. Ah.
Kipindi tunasoma kile chuo cha kodi, tulikuwa tunaona watu wengi ambao wakisoma hata degree walikuwa wanakimbia tena kusoma clearing and forwarding. Kwa hiyo tulivyokuja kufuatilia tukaja tukaambia bwana, ukisomea clearing and forwarding huwa wanatokea watu ambao ni matajiri ambao wana hizi kampuni za clearing. Kwa hiyo huwa wanatafuta vijana kwa ajili ya kufanya mtihani. Alafu kufanya mtihani unakuta unalipwa milioni 4, milioni 5. Sasa kwa mwanafunzi ambaye uko chuo milioni 4, milioni 5 ni hela nyingi. Kwa hiyo mtu unakuwa unasoma labda diploma, lakini ukimaliza diploma yako unaenda tena kusomea cheti cha clearing and forwarding hadi upate kile cheti.
Kwa sababu ilikuwa ni njia rahisi ya wewe kwenda kumfanyia mtu mtihani alafu unapata hela. Kwa hata mimi ndoto yangu kipindi nasoma mara ya kwanza ilikuwa kwamba nimfanyie mtu mtihani na mimi nipate hela ambayo inaweza kanikizi katika mahitaji yangu mengine. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Nilivyosoma mara ya kwanza mimi nilifeli clearing. Yeah, nilifeli katika mtihani wa mwisho ambao nilifeli katika somo la hicho hicho chuo.
Ambayo chuo gani hicho? Ah, pale pale.
Ni pale pale. Kwa ni kozi mbili tofauti. Ni chuo kimoja ambacho kina kozi mbili tu.
Ah.
Kina Custom and Tax Management katika kuanzia level ya certificate, diploma, degree pamoja na masters.
Mm.
Alafu kinafundisha pia clearing and forwarding katika level ya Afrika Mashariki. Umeona, kwa sababu kuna vyuo vingi ambavyo vinafundisha clearing and forwarding, lakini ile clearing and forwarding ya kile chuo cha kodi ni clearing ya Afrika Mashariki nzima.
Mm. Ah.
Umeona, ndio maana cheti chake kina nguvu. Umeona, na unaisoma katika level ya certificate peke yake. Basi, kwa hata kama umemaliza degree, ukienda kusomea clearing utaisoma cheti tu. Umeona, na unasoma kwa muda wa miezi 6 full time.
Mm.
Umeona, basi.
Kwa hiyo ukafeli mtihani wa kwanza.
Ya, nikafeli mtihani wa kwanza ambapo nafahamu kabisa mpaka kilichonifelisha.
Ni nini?
Ilikuwa ni somo la communication, alafu ilikuwa kuna swali ambalo ni la compulsory ambalo ilikuwa ni la lazima ufanye.
Ah.
Kwa hiyo hata mimi kipindi nafanya review kabla ya kuingia kwenye mtihani nilisema hii mada mimi sijaisoma hii topic. Kwa hata kwenye mtihani mimi sitoifanya swali lake.
Eh.
Alafu ndo likatoka compulsory. Kwa hiyo mimi sikufikiria kama ile swali ni compulsory.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilifanya maswali mengine alafu swali la kwanza sikudili nalo.
Okay.
Kwa hiyo matokeo yangu yalikuja kutoka nilikuwa nimemiss kama pointi moja tu kufikisha ile GPA ambayo inaniwezesha mimi kupata cheti.
Mhm.
Lakini nachoshukuru Mungu ule ujuzi nikawa nimetoka nao, ila nikawa sijapata kile cheti. Kwa hiyo nikaingia mtaani, tukaanza kutafuta sasa watu ambao wana makampuni. Sasa vizuri tulikuwa tuna teamwork ya watu tulikuwa tunasoma pamoja.
Mm.
Kwa hiyo kuna mwenzetu mmoja alibahatika kupata mtu ambaye alikuwa anafungua kampuni ya clearing, kwa alikuwa anatafuta kijana.
Mm.
Kwa hiyo yule mwenzetu sisi tukawa tuko nyuma ya mgongo wake. Wakafanikiwa kukubaliana makubaliano ya hela ambayo ilikuwa ni kama milioni 4, kwamba atakulipa milioni 4 na advance akapewa tukiwepo na sisi. Umenipata? Baada ya hapo wakafanya mtihani na akafaulu. Kwa alivyofaulu ikawa ni neema kwetu sisi. Kwa kampuni ikawa imefunguliwa, kampuni mpya inahitaji staff. So mimi ni moja ya mtu ambaye nilienda katika ile kampuni mpya kuomba nafasi ya kuwa mtu wa marketing bure.
Ah, okay.
Umeelewa?
Kujitolea tu sasa.
Kujitolea hiyo. Sasa kwa sababu bosi pia alikuwa anatujua kwamba ni rafiki wa jamaa ambaye amefanya mtihani wa kampuni yake, haikuwa ngumu.
Yeah.
Umeona? Kwa alichotusaidia sisi ni kututengenezea business card. Basi akatutengenezea business card akasema hebu fanyeni marketing yenu nione mtaweza kuleta return au mtafanyaje. Kwa hiyo safari yangu ya kuingia katika tasnia ya clearing ikawa imeanzia pale kwa kujitolea.
Okay. Kwa hiyo mtihani ulikuja kufanya baadaye.
Ya baadaye sasa nilikuja nikarudi mara ya pili. Kwa baada ya kuwa nimeshafanya hizi kazi kwa almost miaka 2. Kwa hiyo nikawa nimeshaweka malengo kwamba itanibidi nirudi chuoni nikasome tena.
Aha.
Sasa kwa sababu nimeshaingia kwenye game, nishajua game inahitaji nini, nimeshatafuta hela zangu na mimi pia nimepata, nikasema itanibidi nirudi, ila this time nikirudi inabidi niende nikasome ili nifanye mtihani mimi mwenyewe. Na nia ya kufanya mtihani mwenyewe ni kwanza upunguze gharama ya kusema umlipe mtu. Umeelewa? Kwa pale cost inakuwa inapungua. Kwa kama unatumia milioni 20 kufungua kampuni, ukideduct ile milioni 5 ya kumlipa mtu, kwa maana yake utatumia milioni 15.
Mm.
Umenipata? Kwa hiyo nikakaa humu nikafanya hizi kazi kwa miaka 2. Baada ya miaka 2 nikaenda nikasoma huku naenda kufanya kazi. Nilivyosoma nikafaulu. Nilivyofaulu nikafanya mtihani. Nilifanya mtihani napo nikapita.
Mhm. Okay.
Ya, na ni kipindi ambacho nimefaulu mimi kupitisha hii kampuni ni kipindi ambacho kampuni chache zimepita. Tulikuwa tunaomba leseni tulikuwa watu 600 na kitu, lakini tuliofaulu ni watu 200.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu 400 na kitu ambao walikosa leseni.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa hilo.
Kama ambavyo unafahamu, Business Diary ni show ambayo inakupa mafunzo pia ya hizi biashara zinakwenda vipi. Na leo bahati nzuri tupo hapa Cairo Intertrade na Sabyy, Mr. Sabyy. Tutafahamu vizuri hii biashara na utendaji wa fani nzima au sekta ya clearing and forwarding. Hivi kwa Kiswahili waga tunaweza tukahitaji. Kunaga tafsiri yake ni nini?
Ipo. Tafsiri yake ni uondoshaji, yani ni utoaji na uondoshaji.
Utoaji na uondoshaji wa
Yes, wa bidhaa.
Okay.
Kwa maana ya kwamba clearing ni utoaji. Ni kama ile neno ambalo lilivyo ku clear na clear, umeelewa?
Mm. Yeah.
Na natoa vitu.
Umeona? Alafu uondoshaji ni kuvipeleka sehemu fulani. Kwa mfano, wewe umeagiza zako vifaa vyako vya production, si ndio? Na umeviagiza kwa njia ya ndege, kwa hiyo vinafikia airport. Kwa hiyo vinavyofika pale airport maana yake vinapokelewa. Kuna clearing agent pale ambaye anatakiwa kuviclear sasa. Kuona hiyo kukiclear sasa, kinachofanyika hapo ni kwamba kuhakikisha hivi vifaa vinavyoingia vinalipiwa ushuru ambao ni stahiki. Umeelewa? Baada ya kulipia ushuru ambao ni stahiki, vinamfikia muhusika sasa, ambaye ni bwana SNS. Umenipata?
Yeah.
Ndio forwarding yenyewe. Lakini sasa maarufu tu ni clearing and forwarding, watu wa ile tafsiri yake anaona hawapendi sana kuitumia, ila maana halisi ndio hiyo.
Okay, sawa.
Ndio.
Okay, so nini hasa kinachofanyika? Hebu tupe shule kidogo kwa ufupi sana ya hiki ambacho unakifanya wewe.
Na kwa ninachokifanya mimi, main activity ya kampuni ni clearing and forwarding. Lakini sasa katika ile ni main activity kwa maana ya kwamba sisi ni mawakala wa forodha. Tunaisaidia serikali kukusanya mapato kupitia milango yake ya forodha. Umenipata? Kwa sababu mizigo yote inayoingia ndani ya nchi lazima ipitie katika milango ya forodha. Hiyo ni nchi yoyote duniani. Hata ukienda China, ukienda Dubai, kuna mizigo inayotoka, kuna mizigo inayoingia, inapitia mamlaka za forodha. Sasa pale mamlaka za forodha, serikali haiwezi yenyewe kucollect kila kitu, yani ushuru wote. Kwa hiyo imetoa opportunity kwa makampuni binafsi kuweza kusaidia serikali kukusanya yale mapato, lakini katika mfumo ambao wao serikali wameuweka. Kwa tukija kwa Tanzania, mizigo yote inayoingia hapa lazima ipitie katika mikono ya forodha ya custom agent, umenipata? Lakini kuna ile mizigo ambayo labda wewe umeingia nao ndani ya ndege, mizigo yako binafsi. Ukitua labda pale airport utakutana na wale TRA officers ambao wako pale. Kwa mfano umeenda nje ya nchi, umenunua mabegi ya nguo za watoto wako kama zawadi, umenipata? Lakini ni mabegi ya mengi. Kwa hiyo ukifika pale hutapitia kwa clearing agent, utakutana na watu wa TRA direct. Kwa hiyo watakuuliza thamani ya mzigo wako ni upi na watakuchaji kodi kutokana na thamani ya mzigo wako. Kwa hiyo ni njia kwamba umepita direct kwa mtu wa TRA. Lakini ukitoa hiyo, vitu vingine vyote ambavyo watu wanaviona vyote, kuanzia hizi laptop zetu, sijui saa, nguo, material tunazo, zote zinapita katika milango ya clearing agent. Kwa hiyo vitu labda vinakuja kwenye container, vinapofika bandarini kunakuwa kuna agent ambaye tunaita kuassess, anaingiza taarifa ya ile mizigo yote katika system ya TRA. Kwa hiyo kama ni nguo, kama ni nini, sasa huku hatuingizi kama nguo, tunakuwa tuna kodi. Kila mzigo una kodi yake. Kwa kama ni magari yana kodi yake, electronics zina kodi zake, kwa hiyo zinakuwa zinatofautiana. Kwa hiyo ukishaingiza, maanake TRA wao unawatumia, kwa sababu vitu vyote tunafanya katika system. Unawatumia ile tunaita ile entry, then wao wakishai receive wanafanya mahesabu ya ushuru wa ule mzigo wote ni kiasi gani, alafu wanakurudishia wewe agent katika system yako, alafu wewe yale mahesabu waliokupa unampa mteja. Umenipata? Labda ushuru ni milioni 10. Kwa hiyo mteja analipa ule ushuru, akishalipa sasa, kwa hiyo kule kwenye system inakuwa imesoma. Kwa hiyo baada ya pale unakuwa unaweza kwenda bandarini kwa ajili ya kutoa ule mzigo na kupeleka kwa mteja. So main activity ya kampuni ni clearing. Sema sasa sisi tumeamua kuongeza thamani kwa kuanza kuwatafutia pia wateja wetu vitu mbalimbali. Kwa sasa hivi tunaagiza magari, ni moja ya watu ambao tunaagiza magari sana. Sema kuna watu wengine ni wanafanya ni wana showroom. Sisi tunawaagizia magari lakini haturuhusiwi kuyaposti. Yeah, kwa sababu gani? Mtu wa showroom, wateja wa magari wanafuatilia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo gari akija kulikuta tumeliposti sisi labda kwenye peji ya kampuni au kwenye peji yangu binafsi, akienda kufuatilia atataka kujua ile gari mliliingiza kwa shilingi ngapi. Alafu anakuja kukuta lipo tena linauzwa showroom. Kwa hiyo kunakuwa kuna mgongano wa kimaslahi. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi za watu kama ni wa showroom, kazi yako wewe ni kuagiza, kuclear, imeishia pale. Picha na nini wataenda kupiga wao, wataposti wao. Wao wameshakulipa wewe kwa ile huduma ya ku clear mzigo wao.
Okay.
Lakini tunafanya kazi kwa maana hiyo. Kwa sasa ili kuongeza mnyororo wa thamani unawatafutia watu pia bidhaa, kwa sababu ni moja ya sekta yetu. Unawatafutia bidhaa, una arrange kama ni usafiri, shipment tunaita, mpaka inamfikia mteja, unampa quotation, mteja akiridhia basi ndio inakuwa hivyo. Lakini pia tunasafirisha mikoani. Kwa maana ya kwamba kwa mfano mtu upo mkoani umeagiza vitu, vifaa vya nyumbani, furnitures kutoka China, uko Mwanza unataka kuziuza, maana yake zinaingilia bandari ya Dar es Salaam.
Utahitaji zikufikie kule, tunaweza tuka arrange logistic. Sisi kama kampuni hatuna magari, lakini tunaingia na ubia na kampuni ambazo zina magari, kampuni za usafirishaji, kwamba tuna mzigo labda container 5 zinatakiwa zifike Mwanza, tunaomba quotation. Kwa hiyo sisi tunasimama katika kusimamia ile biashara yote.
Okay.
Yeah.
Nilipokuwa mdogo,
Ndio.
sio mdogo kwa maana mtoto kabisa, lakini katika age ya kujitafuta, moja kati ya fani ambazo zinatajwa kwamba da bana mzee ukisoma hii hapa yani unatusua ni clearing and forwarding, au sio?
Ndio. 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 Eh.
Ndio imani ilivyo mtaani na wanasema ni ngumu pia kwamba kuweza kupata, na of course umesema mwenyewe kuna mitihani na hivyo kama ni kweli kwamba yani faster tunatusua ukiingia huko?
Ndio. Ndio. Ah, hapana, sio kweli. Unajua wanasema kila biashara ukisimuliwa inalipa, ila ukiingia kwenye kuifanya iko tofauti.
Eh,
Kwa hiyo sio kwamba ni rahisi kwamba ukiingia katika tasnia ni rahisi kufanikiwa, lakini ukiwa uko fomo angalau unaweza ukawa unaona ile aueni.
eh,
Namaanisha kwamba labda wewe huna kampuni, lakini upo katika kampuni ambayo ina leseni, inatambulika, lakini pia inajitahidi kujisogeza, kwa sababu changamoto ya clearing ni kupata wateja.
mm, mm,
Wateja ni wale wale, kwa hiyo ni wateja wa kuwagombania. Kwa hiyo kuna kampuni kubwa ambazo ni giant, zina marketing kubwa, kwa hiyo zinapata wateja kwa wingi zaidi, tofauti na kampuni ndogo. Kwa hiyo kilichopo ni hicho tu, kama kampuni yenu mnaweza kufanya marketing nzuri mkapata wateja wengi, hela ipo, umenipata.
mm.
Ila kama hamwezi kuwapata wateja, hamwezi mkapata kitu chochote. Ni tofauti na kazi nyingine ambayo labda mtu umeenda umeajiriwa sehemu fulani, kama ni benki, wale wateja wanakuja wao wenyewe. Mara nyingi hata marketing za benki ni tofauti na marketing za makampuni yetu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, like sio rahisi kama ambavyo watu wanaiongelea.
Nikiangalia ukutani hapo naona vibali vingi sana.
Yeah.
Kwa nini? Kama unauza dawa mzee.
Hapo vibali viko 9 na kila kibali ukikipata kimoja ndio kinafuata kingine.
Okay. Eh.
Ukipata kimoja kinafuata kingine. Cha kwanza kitaanzia, utasajili kampuni, utapata ile certificate of incorporation, utakuja utapata TIN, umenipata.
Mm,
Ukishapata TIN nadhani utakuja kupata kuna sasa, kwa mfano sisi tuna chama cha mawakala wa forodha ambacho kinaitwa TAFA. Ni lazima ujisajili kule, kampuni yako ijisajili kule. Na la ukishajisajili lazima wakupe certificate.
mm,
Chama hicho cha TAFA cha Tanzania nacho kiko chini ya chama cha mawakala wa forodha duniani. Umeelewa? Kwa hiyo unapoenda kujisajili katika TAFA ambao ni chama cha mawakala wa forodha wa Tanzania, unatambulika pia na kile chama cha duniani. Lazima wakupatie certificate. Tukija kurudi katika upande wa mwingine, ukiwa kama kampuni lazima kwa sababu una staff, una wafanyakazi, si ndio?
mm, eh.
Lazima uwafungulie zile NSSF, ni muhimu.
Mm,
Kwa hiyo lazima uwe na certificate yake. Tukija kuja tu upande wa TRA, kuna leseni ambayo tunaita ni leseni ya forodha ambayo yenyewe inajitegemea kama ilivyokuonyesha.
mm,
Alafu katika hizi kampuni zetu kuna kitu tunaita kukata security bond. Security bond yetu inaanzia milioni 100, kwa maana ya kwamba sisi tunadili na mizigo ya watu.
mm,
Hatuwezi kujua au TRA hafahamu mteja atakayekuja kwako atakuja na mzigo wa thamani shilingi ngapi. Sawa? Na katika tasnia yetu wewe ndio upo katikati ya serikali na mteja.
mm,
Serikali inakujua wewe kama clearing agent na mteja anakujua wewe. Likitokea tatizo lolote kwenye mzigo, serikali inakukaba wewe, haiende kumkaba mteja. Unakupa mfano, mteja ameleta container.
mm,
Container amebeba vifaa vya pikipiki, akakwambia bwana, hivi vifaa vinafanyaje, vinaenda Kongo, ni tunaita transit.
mm,
Thamani ya ule mzigo ni milioni 40, sawa. Akakupa wewe uka clear. Ukisha clear ukawa unausafirisha ule mzigo uende Kongo, lakini ukifika pale mpakani ule mzigo ukafanyiwa manuva ukarudishwa Tanzania. Umeelewa? Maana yake hapo unapopita haujalipa ushuru, si ni mzigo wa kwenda Kongo nje ya nchi.
mm.
Kwa hapa hujalipa ushuru, lakini thamani ya mzigo labda ni milioni 30, ushuru wake labda utakiwa milioni 25, si ndio?
Yeah.
Kwa ushuru haujalipwa, mzigo unaenda Kongo. Umefika mpakani, umeshavuka mpaka, umerudishwa. Ukija kurudishwa ule mzigo, TRA wakija kuukamata wataangalia ni kampuni gani ambayo ili clear huu mzigo.
Mm,
Watakuja kugundua ni Cairo Intertrade ndio ili clear huu mzigo. Okay, sasa mzigo ulikuwa unaonesha unaenda Kongo, ila umerudishwa tena Tanzania. Kwa hiyo tunaita ni forgery.
mm,
Tunaita smuggling, maana yake umerudishwa kimagendo. Kwa hiyo tunapiga sasa Kama ungeingia Tanzania ungelipa ushuru shilingi ngapi? Milioni 25. Na faini sasa ya kuuvusha alafu kuurudisha, labda tunampigia labda 10% ya milioni 25, labda milioni 35. Kwa anayepigwa faini ni kampuni, sio mteja. Ehe. Kwa sasa wao wanakupiga faini vipi? Kabla hawajakupa leseni yao ni lazima ukate bondi, security bond tunaita, ambayo kiwango cha chini kinaanzia milioni 100 kwenda juu.
Na hiyo inakuwa ni unailipa inakuwa sehemu au?
Ya, hiyo unalipa kwa maana ya kwamba unaweka rehani mali ambayo inaendana na hiyo thamani. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, wewe unaenda kwa insurer, kampuni ya insurance. Kwa kampuni ya insurance ndio anayekuinsure wewe hiyo milioni 100. Sawa, au milioni 200. Alafu yeye anashikilia mali yako. Kitu inapotokea kwamba umezingua katika mfumo wa TRA, kuna magendo yote yamefanyika ambayo yanaonekana kwamba wewe ndio ulikuwa responsible, huo mzigo ulipitia kwako. TRA anaenda kwa insurer wako, anaenda kumkata hiyo milioni labda 35. Alafu insurer anaenda kukaba mali yako. Kwa hiyo ni procedure ya kampuni zote. Sasa hii bond, security bond, kiwango cha chini milioni 100. Kwa kama una mizigo mingi inabidi uongeze labda milioni 100, kwa hiyo itabidi bwana mimi nakata milioni 200, milioni 300, kutokana na kwamba wewe una mizigo mingi kiasi gani. Na tukisema milioni 100 hivi inaweza ikawa inaonekana ni kubwa, lakini katika tasnia hii ni ndogo milioni 100. Kwa maana ya kwamba naomba nikutolee tu mfano wa magari. Tutolee mfano gari kama Range Rover, Land Cruiser V8, sawa. Ni gari ambazo zikipita hapa Tanzania zinaweza kuwa zinalipa ushuru kama milioni 40, zingine milioni 30. Kwa hiyo ukiwa labda una magari tuseme hizi Range Rover za miaka ya nyuma ambazo ushuru wake ni kama milioni 30, zikiwa tu ziko 4 tayari zimeshazidi kiwango cha security bond ulionayo. Milioni 30 30 mara 4 maana yake imeshazidi. Ehe. Kwa hiyo unakuwa bondi yako ni ndogo. Kwa hiyo mara nyingi unakuta watu wengi wenye haya makampuni wanaofanya mizigo mikubwa unakuta pia wameweka security bond kubwa. Unakuta mtu anaweka mpaka 1 billion. Ya sisi tumeweka ya milioni 100 tu kwa sababu bado kampuni yetu ni ndogo, bado hatujawa na mizigo mingi, umeona. Kwa ukubwa wetu milioni 100 inatutosha, lakini mizigo ikizidi kuongezeka maana yake inakubidi uongeze ile security bond.
Okay.
Yeah, lakini yoyote ni kwa ajili ya kusecure mizigo ya wateja na serikali inasecure kwamba kodi iweze kupatikana. Yaani usije ukafanya maujanja yoyote hapo.
Okay.
Yeah.
Interesting. Tuongee kuhusiana na Cairo Intertrade. So ina muda gani sasa hivi tangu uanze kuoperate?
Mpaka sasa hivi tuseme ina miezi 11. Mwezi wa 8 tarehe 2 ndo tunafikisha mwaka. Kwa hiyo ni mwaka wa kuwa barabarani. Kwa hiyo tuna mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa Cairo kama Cairo ni mwaka. Tuseme mwaka. Ila kwa mimi kama mimi na siku Na muda mrefu.
Una muda mrefu. So inaendaje kampuni?
Kampuni inaenda vizuri, competition ni nzuri kwa sababu tumeingia, tumekuja kuongeza ushindani na sisi ushindani wetu ni wa tofauti. Sisi tumebezi sana katika mitandao. Na sisi tumebezi katika mitandao kama YouTube. Umeona? Kwa sababu Instagram tumekuja kukuta tayari kuna magiant wapo, wameshanunua akaunti zao, zina watu wengi, zina engagement kubwa, wana connection kubwa. Kwa hiyo sisi tukaangalia sehemu gani ambapo na sisi tunaweza tukapenetrate. Tukaja tukagundua pia kuna wateja wengi ambao wanafuatilia vitu katika mtandao wa YouTube lakini wamekosa watu wa kuwapa content kule. Kwa hiyo tumejaribu kubezi sehemu zote, lakini kwenye YouTube mimi nadhani tunafanya vizuri zaidi. Umeona? Kwa sababu kama YouTube unaweza kupata tu watazamaji 2000. Unajua watazamaji wa YouTube ni tofauti na watazamaji wa Insta.
Ni kweli.
Watazamaji wa Insta ni wale ambao wamepita, wameangalia, wameondoka. Lakini wa YouTube unakuta amefuatilia kitu kwa urefu. Yes.
Na inaitwa Mr Sabyy.
Yeah, account ya YouTube inaitwa Mr Sabyy.
Okay.
Yeah.
Challenge gani ambazo biashara ya nature kama yako mna face?
Challenge yetu kubwa ni mtaji.
Okay.
Mtaji kwa maana ya kwamba kampuni zetu kuifungua, ukimwambia mtu umetumia shilingi ngapi anaweza asiamini. Na ni kampuni ambazo hazihitaji uwe na ofisi kubwa, ila unachohitaji ni kuwa na staff na kuwa na vibali na kuwa na vitengo, kwa sababu vitu vingi vinafanyika katika system. Kwa hiyo hamuhitaji paperwork nyingi sana. Kwa hata ukiangalia humu unakuta karibu kila mtu ana kompyuta yake. Kwa hiyo kila mmoja anaingia kwenye system, anafanya kazi, anamaliza, anaondoka. Kwa hiyo hamuhitaji kuwa na makaratasi mengi sana. Sasa mtaji kwa maana ya kwamba kuna muda labda unataka uwe na branch sehemu, unataka uwe na ofisi labda mpakani. Inakuhitaji kule uende ukapange ofisi, uweke infrastructure ambazo zinazohitajika, Umenipata? Kwa pale panahitajika hela. Lakini pia kwenye marketing ya kujitangaza, kwa sababu wateja wetu sio wateja ambao wanakuja automatic, ni wateja ambao mnawatafuta.
Yeah.
Mteja anakuja leo haimaanishi kama ana kesho atakuja. Kesho anaweza kukutana na mtu akampunguzia bei ndogo tu. Kwa mfano wateja wa Zambia ni wateja ambao watu wakiwapunguzia $5 kwenye kazi anahama. Kwa hiyo wewe ukiwa unamchaji $100 kwa kazi moja, akakutana na mtu akamwambia, bwana sikia, Cairo wanakuchaji shilingi ngapi?
Okay. Eh. Mm.
$100. Ah, okay, haina shida, mimi nitakufanyia $90.
Anakwama huyo.
Anakuama, anaangalia $90 hii, nikimpa huyu kazi 10 nimeokoa $100.
Yeah.
Sasa na yule naye anakuja kutokea competitor mwingine naye anaenda kumfanyia $80. Kwa hiyo moja competition, changamoto nyingine ni kwamba watu wanashushiana sana bei. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuja pia kuharibu tasnia.
Mm.
Umenipata?
Mm.
Yeah.
So umeitaja Zambia. Ni nchi gani ambazo unafanya sana nazo biashara?
Na kwa sasa hivi tunafanya biashara sana na Uganda, nisiwe muongo, ya Uganda, kwa sababu tuna branch kule mpaka wa Tanzania na Uganda, Mtukula, katika Mtukula boda.
Uganda? Ah, okay.
Kwa pale tayari tumesha seti branch ya kampuni, kwa kule tunafanya sana.
Mm.
Na biashara tunaifanya kule ni kuexport mazao. Wa Uganda wengi wanakuja kununua mazao Tanzania.
Ah.
Kwa pale ndio maana tumeenda kuweka. Sio lazima, yani clearing sio lazima yawe magari yawe makontena.
Mm.
Yani chochote kinachotoka kwenye nchi kwenda kwenye nchi nyingine lazima ipite katika mikono ya clearing agent.
Okay.
Yeah. Lakini tuna mpango pia wa kuja kuwa na branch mfano Namanga, kwa sababu pia Watanzania wengi wanaagiza vitu kutoka Nairobi.
Mm.
Kwa hiyo kunako pana fursa nzuri. Huku Tunduma pana competition kubwa. Kwa hiyo mtu lazima unaangalia kwamba niingie sehemu gani, sio kwa sababu wenzio wako upande fulani na wewe unataka tu uende.
Mm.
Hapana.
Okay.
Ndio.
Umezungumza kwamba kampuni na vitengo, nataka nivijue ni vipi kwa mfano kwako hapa.
Kwa kampuni yetu cha kwanza tuna kitengo cha digital, kwa maana ya kwamba tuna staff ambao wanadili na kutengeneza content za digital kwa maana ya picha pamoja na video ambazo ndio zinatumika katika YouTube na katika Instagram.
Eh, yeah,
Hiyo la kwanza. Kitengo kingine ambacho tuna watu wa operation ambao wao kazi yao sasa ndio kwenda bandarini, kwenda tunaita labda ICD ambazo ni bandari kavu, ya kwenda labda shipping line, mawakala wa meli kwenda kufuatilia hivyo.
yeah.
Tuna kitengo kingine ni cha declaration. Declaration ni watu ambao wanakaa ofisini kwa ajili ya kuingiza zile tunaita zile data kwenye system.
Mm.
Kwa hiyo wanafanya declare na declare. Umemletea document ambayo ipo katika hard copy, kwa hiyo inatakiwa ingizwe katika system itume TRA. Kwa hiyo hawa ndio kitengo cha kwanza, au unaweza kusema ni kitengo cha pili cha kampuni, kwa sababu cha kwanza ni cha digital. Digital ndio tunawategemea walete wateja, marketing.
Mm.
Yaani watu wa marketing na watu wa digital wote wako kitengo kimoja.
Yeah.
Alafu wanafuata ni watu wa declaration sasa. Hawa ndio wanaopokea hizi wateja, wanapokea hizi document, wanaziingiza kwenye system. Ukishaziingiza kwenye system, kinachokuja kufuata ni watu wa operation. Hawa ndio wafanyaji kazi, kuzunguka hapa na pale na pale, kwenda bandarini kushuka.
Mhm.
Kwa hiyo ndio vitengo tulivyo navyo mpaka hapo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hatuhitaji vitengo vingi sana kwa sababu bado kampuni haijawa.
Yeah.
Yeah, lakini kitengo ambacho tutakuja kukiongeza ni kitengo cha madereva, kwa sababu huwa tunafanya door to door delivery ya magari kwenda.
Ah.
Kwa sasa hivi kinachofanyika ni watu wa operation hao wao huwa wanasafirishia wateja. Mimi pia huwa nasafiri kwa sababu wanapenda kukutana na wateja wangu.
Mm.
Most of time wateja wangu wengi huwa hatuonani, tunakutana mwishoni.
Mm.
Mteja amekutana mtandaoni, mmewasiliana, kakuingizia hela kwenye akaunti ya kampuni, umeagiza gari au umeagiza mzigo umefika, kwa hiyo unataka na wewe ukutane naye, kwa hiyo unapeleka mzigo wake wewe mwenyewe.
Okay.
Umenipa? Yeah.
Okay. Uliniambia kwamba ulienda nje ya nchi kujifunza na nini.
Ndio. Ndio.
Umegundua ni ulienda wapi na kitu gani ambacho umejifunza?
Nimeenda miji miwili. Nimeenda mji wa kwanza ni Dubai, nimeenda mji wa pili unaitwa New Delhi.
Okay.
New Delhi, yeah, New Delhi ni India, ya mji mkuu wa India.
India sasa hiyo.
Ambacho nilienda kujifunza, nimejifunza vitu vingi, lakini kikubwa nilikuwa najaribu kuangalia biashara ili tuweze kutanua biashara yetu tunaitanuaje, kwa sababu Watanzania sisi ni final consumer in reality.
Mm. Mm.
Vitu vingi tunaingiza kutoka nje ya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sehemu ambapo tunaenda tunavinunua alafu tunavileta. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kutengeneza mnyororo wa thamani, kwa sababu tayari tuna kampuni au tuna leseni ya clearance. Kwa hiyo ni rahisi sisi pia kuingia katika biashara ya usafirishaji wa vitu au wa bidhaa.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano kama Dubai, watu wengi wanaagiza hizi electronics ndogo ndogo. Ukienda kamera, simu, hizi electronics ndogo ndogo zote, laptop, Dubai zinapatikana kwa bei rahisi. Kwa hiyo nilienda kuangalia ufanyaji kazi ukoje, game likoje ukisema uingie. Lakini nilichokigundua inabidi muende kule mfungue kampuni, mfungue ofisi. Yaani kuna aina mbili, unaweza ukaenda kule ukafungua kampuni na ukawa na ofisi, ili mradi upate ile address ya kule, kwamba watu wakiwa wanahitaji bidhaa wanazileta eneo lenu kule, alafu nyie mnavipaki then mnavisafirisha. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni wewe unaweza ukaenda ukakaa kule wewe tu kama wewe, lakini ukawa ni mwaminifu, kwa sababu biashara yetu pia inahitaji uaminifu. Wateja wawe wanakutumia hela au wanalipa kwenye kampuni, alafu mnakuwa mna staff mmoja kule ambaye anaenda, tunaita machimbo, anatafuta zile bidhaa kutokana na requirement za wateja, zinapakiwa zeni zinatumwa. Na hiyo opportunity tumeiona kwa sababu ukiangalia kama Tanzania wameleta ndege ya mizigo. Ni ndege ambayo kwa mfano inaenda India, hii ya Tanzania Cargo. Ya inasafirisha mizigo kwenda India, inasafirisha pia mizigo kwenda Dubai na ishawahi kwenda China pia. Hiyo hiyo. Kwa sasa kuna opportunity kubwa ya sisi ambao tuko katika hii tasnia kuweza kufanya biashara ya usafirishaji. Ni namna wewe ambavyo unataka kujitanua. Kwa hiyo hiyo opportunity ipo, kwa sababu zamani ilikuwa kusafirisha mizigo kwa ndege, kwa mfano kutoka China kuja Tanzania ilikuwa ni changamoto. Lakini baada ya Tanzania ile kupata route ya direct kuwa inaenda, hata tu ndege ya kawaida ya abiria ya Tanzania ambayo ilikuwa inaenda mpaka China, ilirahisisha. Kulikuwa unaweza ukalipia mzigo leo kwa kununua China na ukasafirishwa ndani ya hiyo hiyo wiki umeshafika Tanzania. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna direct flight ya kutoka Tanzania tu China. Kwa hiyo hiyo inajaribu kukuza sekta yetu pia. Kwa hiyo mimi nilienda nikaangalia hivyo, lakini pia kule wapi India, New Delhi, nilienda kujifunza kitu cha tofauti ambacho kinaitwa medical tourism. Wow. Ni kitu ambacho Tanzania hakiruhusiwi, umeona, lakini kwa wenzetu kinafanyika. Na Tanzania hakiruhusiwi kwa maana ya kwamba serikali yetu haikipromote kwa sababu inaamini madaktari wa hapo wanajitosheleza. Lakini katika nchi za wenzetu wameruhusu watu kuwa mafreelancer wa mahospitali, kwa sababu hospitali za kule zina teknolojia kubwa, zinahitaji wagonjwa, na wagonjwa katika mabara mengi tu au katika nchi nyingi wanakosa matibabu ambayo wanayahitaji katika nchi zao. Kwa hiyo wanahitaji kwenda nje ya nchi kutafuta matibabu zaidi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya zile linkage, umenipata? Kwa nchi za wenzetu hiyo issue wameruhusu. Kwa kule nienda kujifunza pia hiyo issue.
Unaangalia fursa pia upande huo au?
Fursa sasa kwa nchi yetu hairuhusiwi.
Okay.
Ila tunaweza nimeangalia pia fursa nyingine kule pia nako kuna vitu ambavyo vinatoka sana kule India. Vitu kama vitambaa hivi wanatoa sana kule, lakini pia kuna fursa kubwa ya watu wanachukuaga nafaka huku zinaenda kuuzwa kule. Mimi ni shuhuda wa hicho kitu, nimeshawahi kufanya export ya dengu ya kutoka Tanzania kwenda Mumbai. Kwa hiyo wenzetu kule wananunua sana hizi nafaka kutoka Afrika wanazisafirisha.
Okay.
Kwa hiyo yote ilikuwa ni kujaribu kutengeneza connection na watu. Yaani unaenda kwanza unafahamiana na watu, mnabadilishana contact, mnaangalia jinsi gani mnaweza mkafanya biashara, then unaangalia wewe kama unaweza kuingia na wao wanakushauri kutokana na wao wanavyoona kwamba unaweza ukafanya A, B, C, D. Ndio.
Okay. Tuna bahati kwamba tunatazamwa na watu wengi pia kutoka nje ya Tanzania, almost 50% ambao wako mataifa mbalimbali.
Ndio.
Unadhani wanaweza wakafanya kazi vipi na Cairo Intertrade katika maana ya katika unachokifanya, kwa sababu wanatuma mizigo, wanafanya vitu vingi, wanajenga ama wanafanya biashara. Unahisi wanaweza wakafanya biashara gani na wewe?
Kwa mimi cha kwanza wateja tunao wa nje, lakini na ningependa pia kutumia opportunity kuweza kuambia Watanzania au watu ambao sio Watanzania ambao wako nje ya nchi. Kuna wale ambao wanataka kusafiri kurudi ndani ya Tanzania, kule walikuwa wana vitu vyao vya ndani ya nyumba tu. Anataka kuvisafirisha. Mtu alikuwa na furniture zake nzuri, labda alikuwa anakaa Marekani, Uingereza, anataka kuja nazo Tanzania. Anaweza akawasiliana na sisi kupitia mawasiliano yetu, kwa maana ya kwamba akafunga mzigo wake then akautuma. Sisi tunaupokea kama ni bandarini, tunaufanyia clearance na tunaweza tukamsafirishia kama Yuko nje ya Dar es Salaam au kama yuko Dar es Salaam tunaweza tukampa ile door to door service mpaka sehemu alipo.
Okay.
Lakini pia kuna ndugu zetu wa Tanzania wengi ambao wapo nje ya nchi, hata mimi na wateja wengi ambao wanunulia familia zao magari.
Ah, okay.
Ehe, kunakuta yupo kule amepata zake hela anataka anunue, mwingine anataka kununua gari lake mwenyewe kwamba akifika Tanzania awe na gari la kutembelea, mwingine anataka kununulia labda mama yake au watu walioacha nyumbani. Au pia tunafanya nao kazi na tunawakaribisha, unaweza kuwasiliana na sisi, utachagua gari huko huko ulipo.
Okay.
Umenipata? Unaweza ukatuma mtu akaja ofisini kwa ajili ya kuverify, kwa sababu sio kila mtu anaamini mitandao. Unaweza ukatuma mtu akaja ofisini, lakini sisi njia zetu za malipo hazimlazimishi mteja mpaka afike ofisini. Hapana. Kuna akaunti za benki ambazo unaweza ukatuma hela, umeona, na muda sio mrefu sana tutakuwa na akaunti ya PayPal ili kuweza kuwawezesha wale Watanzania wa nje ya nchi waweze kutumia ile akaunti kwa ajili ya kuhamisha hela na sisi tuweze kufanya malipo. Kwa hiyo mtu aliyeko nje ya nchi ni bidhaa zozote anazotaka yeye kuzileta ndani ya nchi au anazotaka yeye kutoa.
Okay.
Kwa mfano mimi nimeenda New Delhi, watu wana shida na kule, kwa mfano India, hata uvaaji wao uko tofauti na sisi Afrika. Kwa hiyo unakuta kule watu wengi wanatamani kuwa na nguo zile za huku kwetu zinazo trend huku. Kwa mfano kama wadada wana nguo zao ambazo huku wakiziona katika mitandao, watu ambao wanaposti mitandaoni Instagram wanakuwa wanaitamani hii nguo, kwa nataka hii nguo itanifikiaje mimi? Tunaweza tukawahudumia, unamnunulia, unamtumia, na wananunua sana huku. Mimi nimeshangaa kwamba unaenda nje ya nchi unaenda kukuta mtu aliyeko kule yeye naye ananunua kitu Tanzania ili mradi kiende kule, anakwambia hii sample kuipata huku ni ngumu.
Asa ngumu.
Kwa mtu ambaye yupo nje ya nchi anahitaji kufanya kazi na sisi, cha kwanza tuna namba yetu ya simu ambayo pia ndio inapatikana kwenye WhatsApp ambayo ni 0653953900.
Yeah.
Hiyo namba ndiyo unaweza ukaitumia katika WhatsApp pia. Lakini pia tuna akaunti zetu za mitandao kwa maana ya kwamba tuna Instagram ya kwangu mimi inaitwa Mr Sabyy, Mr_Sabyy, SABYY, zile Y ziko mbili. Lakini pia kuna akaunti ya Instagram ya kampuni ambayo inaitwa Kailo_Intertrade. Kwa hiyo kule unaweza ukatuma DM, DM zinakuwa zinasoma masaa 24. Lakini ukifuatia katika akaunti zetu za mitandao pia utakutana na email ipo. Hata kwa wale wateja ambao wanatuangalia kupitia YouTube ile ya kwangu ambayo nayo ni Mr Sabyy, ukifuatilia katika tunavyoposti video, chini ya kila video ina maelezo ya namna ya kutupata, ina namba ya simu, ina email.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yote anayetufuatilia usiishie tu kuangalia ile video clip, angalia pia na chini utakuta mawasiliano pale, namba ya WhatsApp, utakuta social media handle zote ziko pale, utakuta email, inakuwa ni rahisi. Au unaweza ukaacha tu comment kwamba bwana, mimi na shida fulani fulani, naombeni mnitafute. Sisi tutakucheki DM, tutabadilishana namba, kwa sababu sio kila mtu anapenda kuacha namba yake public.
Yeah, kweli. Kweli.
Yeah.
Interesting sana. Nimefurahi Mr. Sabyy kukutembelea hapa na kujua biashara yako. Sijui baada ya miaka 5 ijayo utakuwa wapi, lakini naona drive, naona passion na unachokifanya utafika mbali. Kila la heri mzee.
Asante sana.
Labda kama una la mwisho la kuambia vijana ambao kwa sasa wanafikiria pia kuingia kwenye biashara kama yako, sio tu kuagiza tu magari, like full kabisa clearing and forwarding.
Ambacho mimi naweza nikawashauri vijana wote tu kwa ujumla, sio mpaka awe anataka kuingia katika clearing and forwarding. Cha kwanza, mimi na msemo wangu mmoja ambao unasema usikubali kila kitu kikushinde. Kwa maana ya kwamba ukiwa kijana usitaki kila kitu kikushinde. Inawezekana darasani ukawa hujafanya vizuri, basi jitahidi ufanye vizuri mtaani. Umeona? Na hicho ni cha kwanza. Kwa cha kwanza usikubali kila kitu kikushinde. Cha pili, vijana inabidi wajifunze kufanya kazi kwa kujitolea bure. Kupitia kufanya kazi bure unapata kwanza ujuzi. Kupitia kufanya kazi bure unapata connection. Kwa maana utajuana na huyu, utajuana na yule. Huwezi ukajua yupi atakusaidia kukulinki sehemu gani.
Yeah.
Umenipata? Na kupitia kufanya kazi bure pia kuna kuongezea confidence ya wewe ya ile kazi yako. Hela huwa inapatikana kipindi unafanya jambo fulani. Vijana wengi huwa tunajaribu kuangalia kwanza hela, kwamba mimi nikianza kufanya kitu fulani nitapata shilingi ngapi, kitu ambacho ndio huwa kinatukwamisha. Hata watu wanapotaka kufanya biashara, watu huwa wana structure biashara, anapigia hela ambayo ana inject, nitapata vipi faida, umeona, au nitapata vipi hasara. Lakini biashara nyingi ambazo tunaita zimetoboa, unakuta ni mtu aliriski. Hata sisi mpaka kufika hapa ni tumeriski.
Kweli.
Hatujawahi kupiga kwamba tutapata faida shilingi ngapi. Tulicho riski kwamba bwana tufungue kampuni alafu tutakutana na mambo mengine huko. Kwa hiyo Ule udhubutu wa kufungua na Mungu anakuwa anakuongezea point ndani yako. Kwa hiyo vijana inabidi tu wazingatie vitu hivi hapo kujifunza, kwa sababu wanaotoka chuo ni wengi. Ajira ni hakuna. Umesomea labda uhasibu, umesomea kodi kama mimi, umeona mtu wa kukuajiri ni changamoto. Sasa wewe ukishaona kama ni changamoto, unaweza ukajikuta bwana, sitaki kufanya kodi au sitaki kufanya clearing, labda napenda nguo. Unaweza ukatafuta rafiki yako ambaye anafanya biashara ya nguo, ukamwambia bwana, mimi nataka tu niwe na kuja kukaa dukani kwako na hudumia tu wateja. Inaweza katokea mteja ambaye anataka delivery, wewe ukapeleka ukapata hela. Umenipata? Lakini yule mwenye duka wewe hakulipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho vijana wengi tunakikosa.
Ushauri wa bure kutoka kwa Mr. Sabyy. Naamini kwamba session yetu imekuinspire, umejifunza vingi, umefahamu nature ya biashara yake, lakini pia kama unataka kufanya biashara na yeye amekueleza, unajua utaingia vipi, au sio? Niseme asante sana ambao umefuatilia Business Diary kama hii, bila shaka imekuwa na mafunzo mengi. Kushukuru pia Sabyy na asante kwa kutukaribisha kwa bashasha na ukarimu mzuri kabisa.
Asanteni sana na karibuni sana mnapokuwa na nyie mnahitaji kuagiza magari, bidhaa zozote, Karibuni sana.
Shukran sana. Shukran sana. Asante sana. Hii ilikuwa ni SNS, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi wakati mwingine tena kwenye Business Diary, kwa heri.